Kama waandishi wa habari mnavyojua, mimi ndio mwenyekiti wa EAPCCO, kwa maana kwamba hii jumuiya yetu, ushirika wetu wa nchi 14. Mimi ndio mwenyekiti kwa maana kwamba wakuu wa polisi katika nchi 14 tuna umoja wetu. Kwa hiyo kwa mwaka huu, kutoka mwaka jana mpaka mwaka huu tunapokuja kukabidhi, mimi ndio mwenyekiti wa EAPCCO. Kwa maana hiyo, ina maana kuna zile kamati ndogo ndogo tendaji zinakuja kufanya mikutano nchini kwetu. Kwa hizi kamati ndogo ndogo, tuna kamati inasimamia mambo ya elimu, wako hapa. Lakini kuna kamati inashughulikia mambo ya sheria, wako hapa. Kuna kamati inashughulikia mambo ya jinsia, yako hapa. Kwa hiyo kuna kamati mbalimbali ambazo zipo, na lengo za hizo kamati ni kujaribu kuona yale makubaliano tuliyokubaliana Arusha, sisi wakuu wa majeshi ya nchi 14, wanasema hizo resolutions au decisions ambazo tulikubaliana zimetekelezwa kwa kiasi gani. Lakini pia pamoja na kufanya tathmini ya utekelezaji wale maazimio ambayo sisi wakuu wa jeshi polisi tulikubaliana. Lakini pia kuna wataalamu mbalimbali wamekuja kutoa mada. Lakini hao wataalamu mbalimbali ni wale ambao wadau wetu welevu. Tuna wenzetu wana Interpol, polisi wa kimataifa wako hapa, lakini kuna wenzetu wa UNODC, kuna Lexa, wote wako hapa kwa ajili ya kutoa mafunzo. Mafunzo yenyewe hasa kwenye swala zima la ugaidi, namna ya kupambana na ugaidi. Kwa hiyo wanaongeza utaalamu namna ya kupambana na ugaidi. Kwa hiyo kuna mafunzo hayo. Lakini kuna mafunzo pia ya kuzungumzia habari ya haki za binadamu, habari za gender issue. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba ni kamati ndogo ndogo zinakutana hapa nchini kwa ajili ya kufanya assessment, kuona yale tuliyokubaliana mwaka jana yametekelezwa kiasi gani. Hili nimelitoa kwa sababu kila nchi imejiwekea utaratibu wake wa kuvuka nchi moja kwenda nchi nyingine, kuna utaratibu. Sasa sisi tuna sheria ya mipakani, namna ya kuvuka, kuna ule utaratibu. Lakini mhalifu huwa hana mipaka. Akiamua kupiga Tanzania akakimbilia Uganda, habari ya mipaka sio swala. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nawaambia hawa ambao ni watendaji wakuu ndani ya nchi zetu hizi 14 kwamba mipaka isiwe kikwazo ya sisi kufanya kazi. Kwa hiyo habari ya kufanya operation ya pamoja itakuwa ni aibu sana kusema tunashindwa kufanya operation ya pamoja kwa sababu ya mipaka. Lakini kwa mfano habari ya kubadilishana taarifa za uhalifu na wahalifu, mipaka isiwe kikwazo. Habari ya kufanya operation za pamoja, mipaka isiwe kikwazo. Habari ya mafunzo ya pamoja, manake mafunzo, waandishi wa habari, ni kitu cha muhimu sana kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Nchi moja ikiwa haina mafunzo imara, nchi moja ikiwa dhaifu, ina maana wahalifu watatumia udhaifu huo kufanya uhalifu maeneo yale, na mwisho wa siku tutashindwa control matatizo hayo. Mnaona kwa mfano matatizo yaliyoko kwa wenzetu pale Msumbiji. Kwa hiyo kimsingi nilikuwa nawakumbusha kwamba hii mipaka, kwanza tuchukue historia mipaka imekujaje kwa Afrika. Kwa hiyo mipaka isiwe kikwazo ya sisi kusaidia watu wa Afrika kupambana na kuzuia uhalifu. Na nilikuwa natoa mfano, kwa mfano West Africa. Unaona kila siku kule watu wanakufa, wanakufa, wanakufa. Kwa hiyo swala la mipaka lisiwe ni sababu ya kutofanya sisi tukatimiza wajibu wetu kuwasaidia Waafrika. Maanake hapa hatuzungumzia habari ya Tanzania tu. Tunazungumzia nchi zote hizo 14, lakini Afrika kwa jumla. Kwa mfano kwenye swala zima la wizi wa magari, kulikuwa kuna wizi wa magari kama waandishi wa habari mnakumbuka, magari mengi yalikuwa yanatoka South Africa na kuja hapa, magari ya wizi. Sasa hizi umepungua sana. Tulikuwa tuna shida ya madawa ya kulevya, nyinyi wenyewe ni mashahidi, imepungua sana. Tulikuwa na matatizo ya usafirishaji haramu wa binadamu, yamepungua sana. Kuna tatizo la makosa yanayotokana na mitandao, yamepungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu makosa yanayovuka mipaka, nchi peke yake moja haiwezi kudhibiti wa uhalifu. Kwa sababu mtu anaiba fedha kwa kutumia cyber, anaiba hapa anakwenda Kenya, anaiba hapa anakwenda Marekani. Kwa hiyo ina maana kuna makosa ambayo ni lazima tushirikiane. Kushirikiana kule ni lazima tuwe na training ambayo inaendana, ambayo itatusaidia kupambana na uhalifu.